Jifunze kuwa mwana wa faraja. Jifunze kuwa mwana wa faraja. Nikualike tena wakati huu jioni ya leo tuendelee kwa pamoja katika ukurasa wetu wa Facebook ambao tunakuletea neno la Mungu kila siku na kila saa. Neno la Mungu ni kutoka kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari ule wa 36 mpaka mstari ule wa 37. Matendo ya Mitume 4:36 mpaka 37, neno la Mungu linasema, na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume, akaiweka miguuni pa mitume. Neno kuu ambalo linakujia wakati huu lina ujumbe unaoitwa jifunze kuwa mwana wa faraja. Jifunze kuwa mwana wa faraja. Jifunze kuwa mwana wa faraja. Kwa hiyo nikualike wewe ambaye uko kwenye mtandao wako wa Facebook uweze kutufuatilia wakati huu na jioni hii ninapoenda kuzungumza na wewe kwa habari ya kuwa mwana wa faraja. Namna gani unaweza kuwa mwana wa faraja kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya watu. Wakati huu tuendelee sasa kuburudika na baada ya hapo nitaleta habari hizi njema, lakini wakati huu ni kualika ndugu jamaa na marafiki ambao wako mahali pengine, kama unaona rafiki yako yuko online, waweza kushare ujumbe huu kwa ajili yake kupitwa mengi mazuri, kwa sababu nataka kuzungumza namna gani waweza kufanyika faraja kwa watu wengine ambao wanapitia magumu, labda kwa watu wengine ambao wako kwenye hali ngumu. Kwa hiyo na mimi leo jioni ya leo nimechagua kuwa mwana wa faraja kwa ajili ya maisha ya kwako, kwa ajili ya maisha ya kwako.
Kae nasi. Haleluya. Oh, wewe ni msingi wetu wa maisha.
Mwalike jirani yako, mwambie tayari mtumishi wa Mungu tuko hewani kwa ajili ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo kama yuko umemwona yuko online, waweza kushare na yeye ujumbe huu ili kusudi uweze kumfikia yeye na wengine mataifa mbalimbali. Pengine yuko nyumbani au yuko kwenye basi au yuko kwenye gari binafsi, aweza kutufuatilia katika kipindi hiki. Share ujumbe huo, lakini usiache kutufollow katika hiyo ukurasa wa kwetu. Hapo kuna sehemu ukibonyeza inakuwa imekuonyesha kwamba umetufuata. Karibu sana mtu wa Mungu Ngongomi, Hilda Ngongomi, karibu sana. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia, kwa kuendelea kutufuatilia. Mungu wa mbingu akubariki sana. Mungu wa mbingu akubariki sana. Dada yetu, mama yetu Hilda Ngongomi, Mungu akubariki sana. Karibu sana katika kipindi hiki cha Jumuiya ya Pamoja. Tunaenda kujifunza neno la uzima ambalo linasema ya kwamba unaweza ukawa mwana wa faraja au kufanyika faraja. Baada ya kuyasema hayo, sasa nilete habari hizi, habari njema kutoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ile ya 4 mstari wa 36 mpaka mstari ule wa 37. Neno la Mungu nimekwisha kulisoma na ninataka kuzungumza kwa habari ya namna gani waweza kufanyika kuwa mwana wa faraja au kuwa faraja kwa watu ambao wamepoteza matumaini, kwa watu ambao hawana tumaini ukawatia moyo, kwa watu ambao wanapitia hali ngumu za kiuchumi, kwa watu ambao wanapitia hali ngumu za ndoa, kwa watu ambao pengine mambo hayaendi kabisa. Ni namna gani unaweza ukafanyika faraja kwao? Na kitabu ambacho tunakiangazia Matendo ya Mitume kuanzia sura ile ya 4 mstari ule wa 36 na hata mstari ule wa 37. Na nianze kwa kusema maneno yafuatayo kutoka kwa mwandishi mmoja wa kitabu na kusema maneno haya: wakati unajiuliza nifanye nini kuisaidia jamii yenye matatizo, nitakuambia nini cha kufanya. Wakati unajiuliza nifanye nini kuisaidia jamii iliyoko katika matatizo, nitakuambia cha kufanya. Na kuna watu wengi wana Wamekata tamaa. Kuna watu wengi wana vidonda vya moyoni, majeraha ya roho yako ndani ya mioyo yao. Na namna gani unaweza ukawafariji? Kama Isaya 61 mstari wa kwanza na kuendelea inavyosema, Bwana amenitia mafuta kuweza kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, kuwahubiria habari njema kwa watu ambao wamekwisha kukata tamaa, waliovunjika mioyo, kuwainua mioyo. Na mimi nimechagua kufanya hivyo kila siku asubuhi na jioni, niko katika ukurasa huu kukuletea habari njema za kukufariji wewe ambaye unapitia wakati mgumu. Unaweza kuamua kuwa mwana wa faraja kwenye maisha kwako, kuleta matumaini kwa waliokata tamaa, kuleta farijiko kwa wasiokuwa na faraja. Na wakati wa mitume wa Yesu alipatikana mtu mmoja, jina lake aliitwa Yusufu, na jina la utani walimuita Barnaba. Barnaba walimuita jina la utani hilo kwa maana ya kwamba yeye kuwa mtu wa Mungu, kuwa mtu wa faraja. Aliwafariji watu wengi waliokuwa katika hali ngumu, waliokuwa wamepoteza matumaini. Aliwatia wana chakula, na bahati nzuri zaidi sana aliweza kujitoa, alitoa chakula kwa ya watu. Lakini huyu mwana wa faraja pia, ukifuatilia maandiko matakatifu, ilifika wakati akauza hadi shamba lake fedha kwa mitume. Lengo lake ni nini kupeleka fedha kwa mitume? Ilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia watu waliokuwa katika hali ngumu ya uchumi. Aliweza kupeleka chakula ili kusudi wale watu wapokee chakula. Aliweza kupeleka kwa mitume ili kusudi injili ya Yesu Kristo iweze kuhubiriwa. Na hicho ni kitu sita. Lakini ninachotaka kuzungumza kingine ni ya kwamba watu wa Mungu kwenye maisha, kila mmoja mmoja wetu anahitaji faraja, awe mkubwa, awe na cheo, asiwe na cheo, anahitaji faraja. Mimi nahitaji faraja, wewe unahitaji faraja, mchungaji anahitaji faraja, na mtu wa kila aina anahitaji faraja. Yule ambaye ana elimu anahitaji faraja, na asiyekuwa na elimu anahitaji faraja. Askofu naye anahitaji faraja, na mtu yeyote awe mdogo, baba nyumbani anahitaji faraja kutoka kwa mama, lakini mama pia naye anahitaji faraja kutoka kwa baba, lakini pia vile vile watoto wanahitaji faraja. Kwa hiyo kwenye nyumba leo nimechagua kukufundisha namna gani waweza kufanyika faraja, waweza kufanyika baraka kwa watu waliokuwa wamekata tamaa, kwa watu ambao wako ndani ya nyumba zao, nchi zingine wako lockdown, hawana chochote, hawana msaada. Lakini unaweza ukafanyika faraja pia kwa ajili ya mali yako, kile kitu Mungu alichokubariki, ukafanyika faraja kwa ajili ya watu, ukaweza kufanyika faraja kwa watu ambao hawana matumaini, kama mimi nilivyochagua kufanyika faraja kwa watu wengi. Kwa mfano, ninatumia mtandao huu, ninatumia MB za kutosha, ninatumia gharama kubwa kwa siku, lakini lengo ni kuweza kuufikia ulimwengu na kuwapelekea watu habari njema, kuokolewa kwao wakaweze kuokolewa, waliokwisha kukata tamaa, waliokwisha kudhulumiwa mali, waliokwisha kuona kwamba wanadamu tena. Nimechagua na wa faraja. Kwa hiyo mtu wa Mungu, na mimi jioni ya leo ninakuomba kwa neema ya Kristo, kwa kiwango ulicho, pengine umebarikiwa kuwa na fedha kidogo, pengine umebarikiwa kuwa na chakula kidogo. Kuna mataifa chakula, kuna jirani zetu hawana chakula. Inawezekana hata hapo nyumbani kuna watu hawana faraja, ndani ya mioyo yao wana vidonda vya tumbo kwa sababu ya mambo magumu yaliyowakuta. Kwa hiyo rafiki yangu, hebu fanyika kuwa mwana wa faraja. Na tunayo mifano mingi ya watu waliofanyika kuwa wana wa faraja. Mmojawapo katika maandiko mbalimbali na katika historia inaonyesha mtu mmoja aliyeitwa jina la William Wilberforce. Alikuwa mbunge kule nchini Uingereza katika miaka ya 1800 na lakini kipindi hicho kulikuwa na utumwa, biashara ya utumwa, watu waliweza kuuzwa na hasa Waafrika wenzetu wengi. Lakini yeye Wilberforce akaamua kuwa mwana wa faraja, akasimama ndani ya bunge la Uingereza kwa ajili ya kupinga hali hiyo. Akasema ya kwamba jamani, tusifanye hivyo, binadamu hatupaswi kuuzana. Akapiga kelele, lakini ikafika wakati akakata tamaa. Akakata tamaa.
Wilberforce akakata tamaa, akaona kama vile hawezi tena kuwa mtetezi wa watu ndani ya bunge la Uingereza. Rafiki yangu, mtumishi wa Bwana. Lakini akatokea rafiki yake aliyekuwa naumwa sana na yuko kitandani. Aliposikia habari za kwamba rafiki yako Wilberforce ameona amekata tamaa, hana uwezo tena wa kuendelea kutetea habari hizi, John Wesley, mchungaji John Wesley akamwandikia barua akiwa kitandani, yuko katika hali ya kufa. Akaandika ujumbe, akamtumia barua, akamwambia, ndugu yangu Wilberforce, ninakuomba usikate tamaa, kwa sababu Mungu wako ni mkubwa mno kuliko hao watu, na Mungu wako hajasinzia wala hajalala. Kwa hiyo endelea kutetea watu, ipo siku ukweli utajulikana. Ndugu yangu, nini kilichotokea baada ya miaka kupita miaka zaidi ya 40 na ule ujumbe ukageuka? Nchini Uingereza waliweza kutambua na kupiga marufuku hiyo hali ya kuuza watu. Utumwa wa watu ukakomeshwa katika nchi ya Uingereza. Rafiki yangu, na mimi niko hapa kukuambia, chagua kuwa mwana wa faraja kwa watu wasiokuwa na faraja, kama ambavyo Wilberforce aliendelea kutetea watu, lakini kama ambavyo John Wesley mtumishi wa Mungu ambaye alimwandikia rafiki yake ujumbe na kumwambia endelea, endelea kupiga kelele, endelea kupiga kelele, ipo siku moja ukweli utajulikana. Na mimi nimechagua kuwa mwana wa faraja. Rafiki yangu, baada ya miaka zaidi ya 45 Uingereza wakakomesha ile hali ya kuwa kuuza watu, utumwa ukakomeshwa katika nchi ile ya Uingereza. Lakini si hivyo tu, yule aliyekufariji katika maisha yako hauwezi ukamsahau siku zote. Yule aliyekufariji na kutia moyo si rahisi kumsahau. Lakini mtumishi mwingine yeye anaitwa William Allen White. Yeye ilikuwa ni miaka ya 1868 hadi 1944, aliishi katika miaka hiyo. Yeye alisema maneno haya, na yeye alikuwa ni mchungaji. Alizungumza, siiogopi kesho kwa vile nimeiona jana na naipenda leo. Siogopi kesho kwa vile nimeiona jana na naipenda leo. Nipe sifa nisizostahili, sitakuamini. Mimi nisizoweza kustahili, sitakaa nikuamini. Lakini akasema, niseme vibaya, sitakupenda, lakini nidharau pia, naweza nisikusamehe. Akamaliza kwa kusema, nifariji, sitakusahau. Faraja ni nzuri kwenye maisha ya mtu ambaye amekata tamaa. Faraja ni burudiko la moyo. Faraja ni neema kwa watu wasiokuwa na farijiko. Faraja ni tumaini kwa mtu ambaye hana matumaini. Faraja ni uweza. Faraja ni nguvu kwa mtu ambaye amekosa nguvu. Na mimi leo nimechagua kukuambia, jifunze kuwa mwana wa faraja. Jifunze kuwa mwana wa faraja. Rafiki yangu, kumkosoa mtu kunafaa sana, lakini kumtia moyo kunafaa zaidi. Kosoa mtu kunafaa sana, lakini kumtia moyo mtu kunafaa zaidi. Kumkosoa mtu kunafaa, lakini kumtia moyo ama kumfariji mtu kunafaa zaidi. Rafiki yangu, mtu mmoja aliwahi kuwa mwanasheria. Aliwahi kuwa mwanasheria mahali fulani. Yule mtu alivyokuwa ni mwanasheria mahali hapo, na aliweza kuitetea haki ya kisheria kwa watu ambao hawakuwa na namna kwenye maisha yao. Lakini